Kwa jina naitwa Martin Daudi Kasambala, ni meneja wa rasilimali za maji, Bodi ya Maji Bonde la WAMI/RUVU. Kama mnavyoona leo tuko katika siku ya kuadhimisha siku ya maji duniani ambacho ni kilele leo tarehe 22, na tunafanya shughuli za kuzuia na kulinda vyanzo vya maji. Katika kuzuia na kulinda vyanzo vya maji, tunafanya shughuli mbalimbali ikiwepo kuweka mabango, lakini kuweka fencing kama ambavyo tumeshaiona kule kwa kushirikiana na wananchi. Lakini pia tunatoa shughuli mbadala, kwa sababu kuwatoa tu wananchi wasifanye shughuli za kibinadamu ndani ya vyanzo vya maji, wengine ni maisha yao pale. Kwa hiyo lazima tuangalie kwamba tutatoa shughuli gani mbadala ambapo na wenyewe wataendelea kupata kipato, lakini itakuwa ni chachu ya ulinzi wa hicho chanzo cha maji. Kwa hiyo tumepokea, tumeongea na mwenyekiti, wametoa wazo lao kwamba wangepata mizinga ya nyuki, kwa maana katika hivi vyanzo vya maji tuwagaie mizinga ya nyuki, wafuge nyuki. Wale nyuki watakuwa ni walinzi, kwa maana ya kwamba watu au watoto wataogopa kuingia kule kwa maana ya kuogopa nyuki, lakini pia ile nyuki ile mizinga itakuwa na itatoa asali ambayo itakuwa ni chanzo cha kipato cha wananchi wanaozunguka vyanzo vyetu vya maji. Lakini mbali na hiyo tunatoa miche ya matunda na miche ya mazao mbalimbali, kwa mfano karafuu, miparachichi, ambao wananchi tunawagaia bure ili wapande katika vyanzo vya maji.
Ndugu zangu, kama mnavyoona mto wetu ambao ni chanzo kizuri cha maji, kuna wanafunzi ambao huwa wanapenda kuja kuogelea, lakini mara kadhaa wamekuwa wakipoteza maisha. Hivyo tunawashukuru sana watu wa bonde kwa kutuwekea fensi hii, na maana pia wametoa ulinzi kwa vijana wetu ambao wamekuwa wakipoteza maisha wanapokuwa wakiogelea. Hivyo from now wameweka na bango lao la katazo pale, kwa hiyo watoto wetu pia watakuwa wapo salama, mbali ya maji kuwa salama, lakini pia uhai wa watoto wetu tutakuwa tumeulinda. Wananchi tumeshirikiana, tumewashirikisha kwa sababu ukiangalia kwa mfano hii shughuli yote ya kuweka uzio inafanywa na wananchi ambao wanaishi kando ya mto huu. Lakini mwenyekiti naye ametoa wazo kwamba wanatamani wangepata wale askari nyuki, kwamba tuwape uwezo, tuwape mizinga ya nyuki au tuwawezeshe ufugaji wa nyuki katika eneo lote hili, ili wale nyuki watumike kama walinzi, lakini pia wale nyuki watawapatia kipato kwa asali. Hivyo tulikuwa tumeongea na kiongozi hapa, tumelipokea, tutaongea na afisa mifugo kwa sababu tunataka kama endapo tutaamua kuleta huo mradi wa nyuki uwe ni wa kisasa, usio ule wa holela, kwa sababu kama mnavyojua watu wa bonde mambo yao huwa ni super. Hivyo tutamuita mtaalamu afisa ufugaji wetu, atatupa elimu na atatusaidia ni mizinga ipi inafaa kuwekwa mahali hapa.
Naitwa Fikiri Salum Shomali, ni mwenyekiti wa mtaa wa Nyandila. Ndani ya eneo hili kulikuwa na changamoto kubwa sana. Kiusalama ulikuwa usalama ni mdogo mno, hususa kwa vijana wetu ambao wanatoka mjini huko kuja kutaka kutembea huku na kuogelea. Yule vijana wa mjini wanapenda maji, wakifika huku wakiona maji yanatiririka, basi wanaingia na kuoga pasipo kuangalia usalama wao binafsi kwanza. Matokeo yake tumepoteza vijana wengi sana. Sisi na vijana 6 7 kila mwaka tunapoteza kijana ndani ya mto huu. Mara ya kwanza niliwapa ushauri watu wa bonde, nakumbuka mkurugenzi Ngonyani sasa hivi hayuko, amehama hapa. Nikamwambia tukitaka tufanikiwe ndani ya mto huu, ulinzi wa chanzo chetu na wananchi wetu, tuanzishe mradi wa ufugaji wa nyuki. Ufugaji wa nyuki, nyuki ni askari, pia nyuki ni analeta faida. Nashukuru ujio wa leo, uzinduzi wa kabla uzinduzi wa leo, Bonde Ruvu kugundua kuweka fensi sasa. Kabla ya utekelezaji wa nyuki wakaleta fensi. Leo mkuu wa wilaya amekuja kuzindua uwekaji wa fensi. Nimefurahi sana.